Bwana, kwa mara ya kwanza kwenye miaka hivi karibuni, safari hii Simba itacheza mechi yake ya kwanza ugenini kwa staili ya aina yake. Kutokana na ishu za usafiri, hawatakuwa na ratiba ndefu Niger na watakanyaga uwanjani siku ya mchezo. Hawatakuwa na muda wote wa kupiga tizi, na msafara uliokwama kuondoka Dar es Salaam mchana wa Februari 17 kama ilivyokuwa imepangwa, na badala yake uliondoka jana jioni na shirika la ndege la Ethiopia kwenda Niger kwa mchezo wao wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Gendarmerie ya kule nchini Niger Jumapili usiku. Hilo ni pambano la pili la kundi D la michuano hiyo, Simba ikiwa na kumbukumbu ya ushindi wa mabao 3-1 iliyopata kwa ASEC Mimosas ya huko Ivory Coast. Bana, kabla sijaendelea nikukumbushe pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube. Sasa naambia msafara huo utakuwa safarini kwa siku mbili, wakilala mjini Addis Ababa Ethiopia, na kesho asubuhi watapita Togo kabla ya kuibukia Niamey Niger, ikiwa ni siku moja kabla ya kuvana na wenyeji wao ambao wana rekodi nzuri nyumbani. Nadhani ni kesho eh? Ilikuwa ni leo sio? Katika msafara huo huenda wakaondoka na kiongozi mmoja, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah, pamoja na mwakilishi wa shirikisho la soka Tanzania TFF Ahmed Ngoi. Jopo na viongozi wengine wa Simba akiwemo ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez wataungana na kikosi hicho Morocco siku mbili kabla ya kuvana na RS Berkane, na wameamua kufanya hivyo kutokana na mzunguko wa safari kuwa mrefu. Kuondoka kwa Simba jana maana yake wamefika usiku Niger siku moja kabla ya mchezo na watapata muda wa kupumzika. Hawatafanya mazoezi katika kiwanja cha mechi kama ilivyo kawaida ya timu ugenini. Yeah. Jambo hilo linaweza kuipa wakati mgumu Simba ambao inaenda kwa mara ya kwanza nchini humo, hivyo kutojua mazingira ya nchi hiyo, japo tayari ilishatuma watu mapema kuweka mambo sawa kabla ya timu kutua mjini Niamey. Kocha mkuu wa Simba Pablo Franco alikiri hilo linaweza kuwasumbua, japo bado anawaamini vijana wake, imewatokea kama dharura tofauti na mipango ya awali. Wakati huo huo, Pablo alisema taarifa alizokuwa nazo siku moja kabla ya kusafiri, wachezaji wanne hawatakuwa sehemu ya kikosi. Hassan Dilunga atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na jeraha la goti. Pablo alisema ana imani Dilunga atarejea katika majukumu yake punde. Rally Bwalya yupo kwao Zambia alikopata msiba. Chris Mugalu na Kibu Dennis wanaendelea na matibabu. Sawa. Namna hiyo Pablo na jinsi gani ambavyo pia ameweza kuelezea hali ya wachezaji. Bwana, mimi sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Bye bye.